Kweli kweli, mnyama Simba, Simba Queens wanabeba ubingwa, lakini tetesi za usajili ni nyingi kweli kweli, zikimhusisha Fiston Kalala Mayele kwamba huenda akatua kunao katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuko na mwindo wa Simba, karibu tuzungumze naye. Kwema ndugu yangu?
Kwema ndugu yangu, nimefurahi kukuona Ngwale, bwana siku nyingi.
Uko vizuri? Ah, muda mrefu.
Eh bwana, ndugu yangu, poa kabisa, safi kabisa.
Uko vizuri lakini mambo yanaendaje? Bana, tetesi ni kwamba Fiston Kalala Mayele huenda akatua kunao katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Umezipokeaje hizi taarifa ikiwa kama ni kweli na inawezekana kweli?
Unajua Ngwale, huu wakati sio wakati wa kufuatilia usajili. Sasa hivi tuko kwenye wakati wa kutafuta ubingwa. Mimi naomba niwaambie wanasimba hilo kwamba unajua hayo tetesi, hayo maneno maneno ya Mayele nini, hayo tuachane nayo sasa hivi. Sasa hivi hayo masuala ya usajili tuachie viongozi wetu, tumwachie mwekezaji wetu, lakini sisi washabiki na wanachama tusipotee kufocus kwenye usajili wakati ligi bado haijaisha, tunapigania ubingwa. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo inachotakiwa sasa hivi focus yetu iwe katika kutafuta ubingwa, kupigania ubingwa. Je, huu ubingwa tunaupataje? Sisi washabiki na wanachama ndio kazi yetu. Sisi ndio tunasema mchezaji wa 12. Sasa tusianze kupotea njia. Usajili, masuala ya usajili yatafanyika, wanahusika ni viongozi wetu, ni waelewa, wanajielewa kwamba watakachofanya watafanya kitu cha uhakika kwa ajili ya Simba. Lakini sisi washabiki na wanachama, hizi tetesi zisipoteze kupigania ubingwa. Focus iwe kwenye ubingwa. Je, ubingwa huu tunaupataje? Sisi wanachama na washabiki tuna mchango mkubwa katika kuchukua ubingwa Simba. Hayo ni maoni yangu.
Yeah.
Yeah.
Pengine unafikiri kama inakuwa ni kweli, tukiongea uhalisia, Fiston Kalala Mayele mnyama Simba anaweza kumlipa mshahara, kwa maana ya kwamba kule alikuwa anapokea pesa ndefu sana, na ukiangalia vilabu vyetu the way anavyolipa Simba Sports Club, ni kweli wataweza?
Unajua wale sisi Simba kama taasisi ya Simba tukiamua, niwe mkweli, tukiamua kwamba huyu tunamhitaji, uwezo huo tunao, tuna mwekezaji Mo ambaye anajielewa, yeye anaweza kavunja benki, lakini mradi je, tukimleta Mayele ataendana na falsafa ya Simba?
Benchika alikuwa analipa pesa ndefu.
Je, kocha au technical bench inamhitaji Mayele? Je, kwenye kikosi atafaa kuingia? Hivyo vitu ni muhimu. Unajua Mayele tusimzungumzie au tusimwimbe wa mwaka huu ambaye Mayele alikuwepo upande wa nyuma mwiko, ni wakati huo tofauti. Kwa hiyo lazima tumchunguze kwanza, je, ana uwezo wa kuichezea Simba? Je, Mayele ni yule yule ambaye alikuwa nyuma mwiko? Kama tunaona kwamba anafaa, sawa, tumsajili. Uwezo wa kumsajili tunao, Simba haishindi kitu, mradi aendane na falsafa ya Simba basi. Na kocha, mahitaji ya technical bench je, yapo? Kama tunaona anafaa na kocha mkuu Beka akiona kwamba atafaa kwetu, basi tumsajili.
Sawa sawa bana, hatujapata kupiga stori mbili tatu mara baada ya Clatous Chota Chama kupata majeruhi, kuliibuka na wimbi la baadhi ya mashabiki wakifurahia Chama kupata majeruhi. Bila shaka uliona muhindi wa Simba.
Sasa Ngwale, mpaka mtu leo anakaa anafurahia, mpaka leo mtu anakaa anafurahia, ina maana wanakubali kiwango cha Chama
Okay.
kwamba Chama ni Chama. Na mimi nasema hivi, pamoja na maumivu aliyopata Chama, hiyo kipindi cha wiki 2 mchezaji wetu atapona. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba Chama apone, aendelee kuitumikia Simba. Wanaoumia wazidi kuumia,
Apone.
Tunamwombea apone, na wanaoumia wazidi kuumia.
Waendelee kuumia zaidi.
Waendelee kuumia, bado watafute goli kama la Chama. Waendelee wamwambie Mwamnyeto, bwana tunataka goli kama la Chama. Waendelee kumwambia Mwamnyeto afunge goli kama la Chama.
Waendelee kumwombea nani? Mwamnyeto.
Mwamnyeto, si ndio ikapewa jukumu kwamba afunge goli kama la Chama? Kwa hiyo hiyo jukumu bado hajalimaliza, waendelee kutikisa nyavu zake mpaka apate goli kama la Chama.
Kumbe Chama anaumiza sana na ndio maana wanafurahia.
Wewe si unaona anafurahia maumivu yake, lakini sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aitumikie Simba apone haraka, na narudia wazidi kuumia.
Ile kauli ya kusema kufurahia mwenzako anapopata majeruhi na kufurahia, unadhani ni sawa katika mpira wa Tanzania?
Sio sawa, sio sawa, kitu kiko wazi, lakini wao ndio, yani huu ndio utani wa jadi tunasema.
Kwa nini watu
Lakini katika utani wa jadi mtu usifike hatua kumwombea mabaya mwenzako, kwa sababu yule ni mchezaji, yule ni mchezaji ambaye anatumikia ligi ya Tanzania, analeta ubora. Leo unajua Ngwale, Chama ni mchezaji ndo ameleta ubora wa ligi ya Tanzania. Yaani hata ile goli lao walipoonyeshwa Rio, wameona wivu, imewaumiza.
wanaumiza?
Ndio maana msemaji wao kalalamika. Sasa mimi nashangaa anacholalamika nini? Kimeonekana kwamba kweli ile goli ilikuwa bora na akaonyeshwa. Kwa hiyo hamna ubaya pale.
Na inasemekana mwamba wa Gwadugu Stephen Aziz Ki anarejea Young Africans.
Unajua Ngwale, mimi ndio maana nasema usajili wangu mwenyewe mimi naukataa kuongelea sasa hivi.
Huwezi
Focus yetu ni ubingwa. Sasa mimi nikae leo eti niwaongelee nyuma mwiko, hainihusu, wala usiniulize, hainihusu.
Twende kwa Simba Queens, mabingwa wa wengine tena kwenye ligi ya wanawake.
Ya Simba Queens tunawapongeza sana technical bench chini ya kocha Mgosi.
Musa Hassan Gosi.
Unajua Ngwale, kama nikimwongelea Mgosi, Mgosi alikuwa mchezaji wa Simba. Mgosi kawafunga sana nyuma mwiko. Mgosi ana mapenzi ya dhati na Simba, namjua sana binafsi. Kwa hiyo nampongeza sana kwa juhudi anazofanya katika Simba Queens, na aendelee na juhudi zake hizo, Simba Queens isonge mbele, tuchukue mpaka kombe la Afrika. Namwamini sana Musa Mgosi, tena amewashenyeka sana nyuma mwiko wakati wake, na bado anaendelea akiwa kocha. Unajua, kwa kuchukua fursa hii Ngwale, leo nawapongeza viongozi wa Simba kuhusu maendeleo ya Simba Queens. Napongeza benchi la ufundi kwanza, na wapongeza bodi ya wakurugenzi chini ya mwenyekiti Magori, nampongeza sana sana sana, na huyu tutamtumia sana na tunamhitaji sana sisi wanachama. Hiyo kauli isikie, huyu mwenyekiti wa mashindano Nkwabi nampongeza sana, na huyu bwana tunamhitaji upande wetu. Hiyo ndio salamu tunatuma. Huyu Nkwabi tunamtaka upande wetu, wanachama tunamtaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawapongeza sana, na unajua Ngwale, leo nizungumzie ukweli kwamba leo ligi ya wanawake haina figisu figisu, haina figisu figisu ambazo wanazifanya nyuma mwiko kwenye ligi yetu ya Tanzania kwa upande wa wanaume, hiyo kitu kwenye wanawake haipo na hawajatia mkono bado. Ndio maana leo ubora wa timu ya wanawake ya Simba inaonekana kutokana na kuwa kwamba ligi inaendeshwa fair play. Ligi ya wanawake hawajatia mkono hao nyuma mwiko, mambo zao za ajabu ajabu hawajaingiza kwenye wanawake. Ndio maana leo utakuta ligi ya wanawake inakuwa bora na kivutio, na Simba Queens wanapata ubingwa wa halali. Ndio maana tunasemaga hata upande wa wanaume kwamba kama fair play ipo, bingwa akipatikana halali ni sifa kwa taifa la Tanzania. Mtu hata akienda kuwakilisha kimataifa atatuletea matokeo, atatuheshimisha Tanzania. Ndio hicho ambacho kinafanyika kwenye ligi ya wanawake kinatakiwa kiwe katika ligi ya wanaume. Ngwale, fair play iwepo.
Sawa sawa. Kote kote.
Yeah.
Sawa sawa. Vijana wetu wa under 17 wanaingia finali. Mchezo wanacheza kesho.
Yani nawapongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Nachukua fursa hii kumpongeza sana Amewekeza sana katika mpira wa Tanzania, wale katika soka la hasa hususan soka. Hayo matunda ya mheshimiwa ndo yanaonekana. Wewe utaona hata katika bajeti ya mwaka huu, bajeti imeenda 1,000% zaidi katika sekta ya michezo. Kwa hiyo mama anapojitolea hivyo, na lazima tumheshimishe, ni wajibu wetu, na hicho wanachofanya vijana wetu kweli nawapongeza sana, na motisha waliopewa kweli nampongeza sana rais pamoja na waziri wa michezo Makonda kwamba kweli tunawajali. Sasa hivi unajua wale, kulikuwa na wakati wachezaji Taifa Stars walikuwa hata kulipwa ilikuwa shida, hata katika kulipwa wale, lakini sasa hivi wachezaji wa taifa kwa ujumla, timu zote, rais wetu anawajali. Kwa hiyo wanaipigania taifa la Tanzania kwa sababu ya heshima wanayopewa na rais. Ndio hicho wanachofanya, na nawaombea kwamba katika fainali ya kesho tupate ushindi, tuwape sapoti yote wachezaji wa Taifa Stars.
Na nguvu imeongezwa Haji Sunday Manara.
Kwanza kuchukua fursa hii, nampongeza sana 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 waziri wa michezo Paul Makonda, amefanya uteuzi wa maana sana Ngwale, kumteua kuwa msemaji Haji Sunday Manara. Leo hiyo uteuzi kweli imenikosha sana. Leo nikisema imenikosha kwa sababu gani? Leo Haji Manara ana experience na mpira wa Tanzania, hasa katika upande wa uandishi wa usemaji. Ameshawahi kufanyia kazi Simba na uliona wakati ule impact iliyokuwa katika upande wa washabiki na wanachama wa Simba kujitokeza uwanjani. Yeye alikuwa anaita presi tu, anaita presi tu, watu wanaitika. Hicho hicho alipoenda upande wa pili alifanya impact hiyo hiyo ilileta kwamba kweli watu walimuelewa na wanamwitikia. Kwa hiyo uteuzi wake huu, mimi nasema hivi leo, unajua wakati inapokuja swala la taifa, wale inapokuja swala la taifa, tuachane na usimba na uyanga, tuwe kitu kimoja, tuimbe wimbo moja wa taifa basi.
Tuwe kitu kimoja.
Kwa hiyo uteuzi wa Manara ni hongera sana kwa waziri kwamba amemteua mtu ambaye anaamshaamsha katika kuwaambia Watanzania waisapoti timu ya taifa, taifa la Tanzania. Hiyo ni kitu muhimu sana. Na kwa fursa hii mimi Waziri Makonda namwomba kwa heshima na taadhima kwamba huo uteuzi aliofanya ni mzuri, nimeukubali, lakini bado wanasimba tunamdai, bado wanasimba tunamdai.
Nini tena?
Tunachomdai atukamilishie transformation, atukamilishie waziri, na kuomba kwa heshima na taadhima kama mwanachama na mshabiki wa Simba, usikae kimya, tukamilishie hiyo transformation.
Basi.
Na wewe ni Simba mwenzetu, tunachotaka tunakuomba kwamba tukamilishie transformation ili Simba isonge mbele bado.
Sawa sawa.
Yeah.
Shukrani sana mwingine.
Asante.